وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الإسبانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فَبِمَا نَقْضِهِم مِّيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. فَبِمَا نَقْضِهِمْ, na kwa sababu, bau sababia, fabima naqdhihim, na kwa sababu ya kule kutangua, naqdhi, kutangua, mithaqahum, ahadi yao, maagano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfahamu, maa Allah. Fabima, kwa sababu, naqdhihim, kwa kutangua kwao, mithaqahum, ile ahadi yao, mafungamano yao, mafahamu, wadhihini, mafahamu, na nani? Na Allah. Hapo pana kitu na Allah manake. Fabima naqdhihim mithaqahum ma'a Allahi la'annahum, tulimlaani, ifunge kabisa. La'annahum, tuliwalaani, mafahamu, tukawapa laana. Waja'alna, na tukajalia, qulubahum, nyoyo zao, qasiyatan, susuwavu, ngumu, mafahamu, qasia, zilo ngumu, mafahamu, hazilainiki, mafahamu, kinyume chake. Yuharifuna alkalima, wanapondoa zile zilima ziliomo ndani ya Taurati yao, an mawadhihi, na maweko yake. Takuja kufasiri, eh? Yuharifuna, wanapindua, alkalima, zile zilima, wadhihin, an mawadhihi, na maweko yake. Wanasu, tena wakasahau, hadhan, nasiban, fungu au sehemu, mafhumu, mimma dhukiru bih, kutokana na kile dhukiru, wamezokumbushwa nacho, bihi, nacho, wakakisahau. Au bimaana taraku, nisyan bima tarki, wanasu, na wakasahau, lakini kwa maana taraku. Hadhan, kwa hadhan, nasiban, hadhan, nasiban, au jambo lililo kubwa. Huyu ana hadhi huyu. Ni Kiswahili pia unatumia hadhi huyu. Ana hadhi huyu. Wakayaacha yale ambayo kwamba ni hadhi yao. Ni hadhi yao. Mafahamu, yaliyomo ndani ya Taurat. Mimma dhukiru bihi, kwa yale ambayo kwamba wamezokumbushwa nayo ndani ya Taurati.
Wala tazalu, huachi wewe Mtume Muhammad, tataliu, nachungulia sana na kupepeleza sana na kuangalia sana, ala khainatin minhum. Hapa pana manuuti yameondoshwa, imebakishwa nati. Ala taifatin khainatan, mafahamu? Ala taifatin khainatin huko, au ala firqatin khainatin, mafahamu? Tafsiri Qurani hatari sana, mpaka uzielewe na vitu mafahamu yana. Man fasara alqurana bira'yihi falyatabawa maqadahu minan nari, mwenye kufasiri Qurani kwa maoni yake na mawazo yake pasi na kuwa na ala. Qurani na ala zake, kawaidi tafsiri zina kawaidi za tafsiri, mafahamu wazi. Na usishike msahafu yoyote ukafasiri shekh, maadamu yasoma, sio ukaona msahafu Sheikh Abdullah Farisi basi ukakaa ukafasiri, mafahamu wazi. Tumefahamiana vizuri. Wala tazalu, huachi wewe Mtume Muhammad, tataliu, na kuchungulia na kupeleleza na kuangalia, ala firqatin khaina, mafahamu. Tumefahamiana? Au hii imesimama ismu fa'il kwa maana ya masdar, wala tazalu tattali'u ala alkhiyana. Tumefahamiana vizuri eh? Alkhaina bimaana alkhiyana kama fi tafsiri, mfahamu alkhiyana, unaona ile ukaona chungulia wewe zile khiana zipitikao masdari, na huja tafsiri namna hii, mafahamu wazi. Waliosoma grammars za lugha ya Kiarabu huja masdari kwa maana ya ismu faili, huja ismu faili kwa maana ya masdari, na huja ismu faili mafahamu kwa maana ismu mafuulu, huja ismu mafuulu kwa maana ismu faili, mafahamu hijaban mastura, mafahamu mfano hii. Samahani jamani, kidogo tunapa wenye taalamu kidogo, mafahamu ni awami, tusubirini kidogo, mafahamu waliosoma na hawa hapo, kuna waliosoma na hao na balagha, tusameheni jamani kidogo, mafahamu kama hijaban pazia, mastura ni ismu faili, hijaban mastura, pazia yenye kusitiriwa, pazia husitiriwa au pazia husitiri, bimaana hijaban satira, mafahamiana, sio hijaban mastura. Kama ile man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, wa hiya marumuma, sio ramimu, mafahamu. Ni nani mwenye kuhuisha mfupa nao umetakalika? Haukutakalika, umetakalishwa na Mungu, msale Mtume, mafahamu. Ile pale ni ismu fa'il kwa maana ismu mafuulu, man yuhyi al'idhama wa hiya ramimu, maana yake man yuhyi al'idhama wa hiya marumuma, umetakalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Illa qalila minhum, illa wale wachache katika wao. Basi Mtume fa'fu anhum, wasamehe, mafahamu wadhihan, wasfah vile vile wasamehe ala taqidi, mafahamu. Hii ni wasamehe, wasfah wasamehe, usiwapatilize, mafahamu wadhihan, na uliondoshe katika nani mawazo yako. Waweza mtu kamsamehe, lakini ukaonalo bado bakhti yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muhsinin, anawapenda wale wenye kufanya wema. Tunarudi katika aya yetu, fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kule kutangua, mafahamu ahadi yao. Ni ipi ahadi walikuwa nayo? Ni hii tuliyosoma juma katika aya yetu ya nyuma tuliyosoma. Ahadi ya kwanza ni ipi? Ni ile kwamba baada ya kutoka kwa Firauni wakaelekezwa waende wapi? Baitul Muqaddas. Wakaambiwa wachague, mafahamu wadhihin, kila kabila watu 12, sababu kabila zilikuwa 12. Kila kabila kwanza wachukue mkubwa wao aende kule katika Baitul Maqdis achunguze kule kuna nini, mafahamu, wanaweza kuingia, hawawezi kuingia. Lakini waliporudi huko wakaivunja ile ahadi, hatuwezi kwenda, mafahamu. Na wao waliahidiwa kwamba nini, waende wapigane na wale wawatoe ili ndio watani wao, makazi yao, lakini hawakufanya hilo, wakavunja ahadi kama hii, mafahamu.
Ingine ni kipi? Aqimu salata. Mafahamu hawakufanya hii. Ikawa swala kwa wao ni dua. Hata leo usikilize, ni dua. Hata utamsikia wanasema Makristo au Mayahudi, mafahamu swala yao ni nini? Dua. Naenda kwenye swala, manake kwenye dua, maombezi, enda kwa maombezi. Wakaifanya ile swala yao, baada ya kuambia aqimu salata ile birukui wasujudi walitidali, wakaizungua wao wakapida. Wazakati vile vile, mafahamu wakazaka wao, mafahamu ni kumpa nani ule pale, waweka kwenye madhabahu pale pale, ndio hizo zaka za kutoa wao, mafahamu wadhihin. Wakawadharau mitumi, mafahamu baada ya kwamba waazabtumuhum, mafahamu tumesoma nyuma huko, mafahamu waazabtumuhum, mafahamu watukuze mitumi na upe hadhi yao na muwatangaze na muwaamini na muwafuate. Wao wakaenda kinyume, badala ya kuamini, badala ya kuwatangaza, badala ya kuwatukuza, wakawa wanapinga na huku wengine wakiwaua kabisa. Mafahamu wakatlihimul anbiya bighairi haqi, na kule kuua mitume yao pasi na haki. Mafahamu wengine wakapinga, wengine wakiwazulia mambo. Mafahamu wadhi, kama kumzulia Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni waladu zina, ni mtoto wa zina. Mafahamu wadhihin. Wakafanya mipango kutaka kumuua Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, waliwaua kina Yahya, walimuua, mafahamu wengine kina Zakaria waliwaua, mafahamu au nani, Banu Israila. Tumefahamiana basi, ndio hiyo fabima naqdhihim, kwa kule kutangua ahadi yao, mafahamu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayafuate yale mambo ambayo kwamba aliwaamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hawakuyafanya. La'annahum, tuliwalani, mafahamu tukaweka mbali na rehema yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu wadhihin na rehema yetu na amani yetu, mafahamu wakawa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu kharaju an rahmatillah, aliwatoa katika rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulizungumza mfahamu jana, kuna rahmatullahi khasa au ainullahi khasa na ainullahi amma. Kuna jito la Mwenyezi Mungu amma kwa sote, Mwenyezi Mungu anatutazama sote na Mwenyezi Mungu uko pamoja na sote, mafahamu kwa kutuhifadhi, mafahamu kwa kutupa chakula, kwa kuangalia, mafahamu wadhihin, kwa kuruzuku, uko pamoja na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Lakini kuna na ile umaiyatullahi khasa au rahmatullahi khasa, kuna rehma yake khasa wahusu watu wake wema wale watukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu wadhini, wale akawahusu kwa maiyatullah na ule umoja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake kwa wale ambao kwamba wao waliweza kutotangua zile ahadi na mithaki aliwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tunaambiwa sisi, mafahamu wadhihin, kama yao na sisi tunaambiwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu mutakapo kutangua, mafahamu zile ahadi zetu tuliowapa, mafahamu nao ni al-imanu billah watibai rasulillah watibai kitabillah, na kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watibaihi, na kumfuata Mtume Muhammad haqqa tibaihi, haki ya kumfuata Mtume Muhammad. Mkienda kinyume namna hii, basi na sisi tutawapa laana. Mafahamu Mwenyezi Mungu atuambia na sisi ummati Muhammad, mafahamu kama namna azungao ni maana anatuzungumzia sisi kitu kama hiki. Qulubahum qasia, tukajalia nyoyo zao ni qasia, susuwavu, ngumu kabisa, kwa kule kuacha mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa kule kuacha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, na kwenda kinyume na mataka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghasia, nyoyo huwa zimesusuavu kabisa, mafahamu, hazikubali tena mawaidha, Mafahamu? Ndio maana masia. Masia ni aina mbili. Kuna masia ya kuacha, kuna masia ya kufanya. Kuna masia ya kuacha, kuna masia ya kufanya. Masia ya kuacha ni yapi? Ni kuacha ile makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo kwamba alikukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaepuka nalo. Mafahamu? Ukiyafanya pale umeingia katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pili ni nipi? Ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Ukitofuata amri ya Mwenyezi Mungu, mafahamu, basi ujue wewe pengine hufanye maasi lakini husali. Mafahamu? Wazi. Hufanyi maasi lakini una pesa hata hija huendi. Salli ala Muhammad. Umeingia katika maasi wewe. Mafahamu? Wazi. Anta hasid. Anta naqadta al-ahda, wewe umechangua ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kwa hivyo utakuwa wewe umeingia katika nini? Maasi. Mafahamu? Kuingia katika maasi ni hatari. Ukiingia katika maasi, na ukiingia maasi hatari, fanya haraka haraka urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi. Ukitofanya haraka haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu na ukaendelea yale masia yako na ukaenda, basi ndio hizo kasia na kwenda unakwenda, kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanadamu akifanya masia huandikika kitono cheusi katika moyo wake, sio eh? Nakata fi qalbihi naktatan sauda, mafahamu? Wadhihini, kunakona kitono ambao kwamba kilo cheusi ndani ya moyo wake. Fa idha taba ila Allah, akirudia kwa Mwenyezi Mungu kile kifuta huondoka, mafahamu? Tabi kikafutika. Lakini atakapokwenda saru, akaendelea pasi na kutubia, nakatata kingine kinaingia kingine kinaingia kingine kinaingia kingine, mpaka moyo wake wote ukawa ni umekuwa na vitono, bali ukawa mweusi. Hata akasema bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, mpaka ikaingia rana. Rana ni upigo muhuri, ukawa tena husikii tena, mafahamu? Imekuwa kasia, qulubuhum qasia, nyoyo zao zimekuwa susuwavu. La yuathiruhu almawaidh, hazimuathiri hata ile mawaidha tena, kwa sababu imeshangia kwamba ndiyo jibila yake, ndiyo tabia yake, kwa kuyawacha yale maasi, kuendelea pasi na kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Wadhen mwanadamu kama tuzungumza siku zote, mafahamu, binadamu hakuna binadamu asokosa. Binadamu yoyote ni mkesofu tu, na ndio tabia ya binadamu kukosa, na akitokosa si binadamu. Binadamu yoyote, mafahamu, ni mkosaji, na akitokosa si binadamu, aende kwenye malaika huko. Lakini binadamu yoyote ni lazima akose. Kukosana mbalimbali, huyu atakosa hili, huyu atakosa hivi, atakosa hivi, atakosa hivi, atakosa hivi, atakosa ala dhalik. Lakini kullukum khatauna wa khairul khataina at-tawwabuna. Mafahamu? Wote nyote ni khatauna wa khairul khataina, lakini at-tawwabun, ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mlango akaweka, hii ni njia aliyoweka Mwenyezi Mungu, lakini akafungua mlango urudi kwako, kwa sababu ameona wewe ni khatau, ni dhaifu, ndio akakuwekea na mlango wa toba. Mafahamu? Rejea kwa Mwenyezi Mungu, mlango wake wazi Mwenyezi Mungu kwa lolote umezofanya, kwa sababu maumbile amekuumbia, lakini amekufungulia na mlango utakapokuwa, sababu wewe ni dhaifu, lazima ukose, lakini ukikosa lazima urejee kwa Mwenyezi Mungu, na mimi niko tayari, nitakukubalia makosa yako, nitakufutia madhambi yako. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi zaidi pale utakapokukosa ukarudi kwake Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu anafurahi sana na aona raha sana ukirudi wewe. Kama tupiga mfano Mtume Muhammad, inna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu hufurahi ya toba mja wake kumshinda yule bwana mmoja. Tupiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule bwana ambao kwamba ametoka na ngamia wake na tweshi zake aenda safari, akakoma pahala akataka kupumzika katika safari yake, akakaa chini ya mti akafunga ngamia wake, mafahamu, akakaa akapumzika, akapata usingizi akalala. Alipoinuka usingizini amuone ngamia hayupo.
Pale pale akababaika, mafahamu ngamia wake, maana kuna vitu vyake, kuna vyakula vyake, kuna nini zake, kila kitu. Basi katika kutafuta, ghafla akamuona huyu hapa. Basi ile furaha yake, namna kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Mungu, Mungu, wewe ni mja wangu, mimi ndio Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarahi, alikosa kwa sababu furaha sana. Wakati mwingine sabqu lisan, kwa ile furaha, mafahamu kweli ni furaha ikaja imekuja hali ya juu, basi akakosea, mafahamu kumwambia Mungu wewe ni mja wangu, mimi ndio Mola wako. Basi Mungu kwa furaha ile amzidi huyu utakapokurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwa Mwenyezi Mungu wakati wowote. Alisema yeye hata mja wangu akifanya mara 70 makosa, sio niko tayari mimi akirudi nitampokea makosa yangu. Basi fabima naqdihim, tutahadhari na sisi, mafahamu wadhi, mafahamu tusiwe kulubuhum qasia, mafahamu yameingia, nyoyo zetu ni qasia. Yuharifuna alkalima amma wadhihi, katika mwenendo wao, mafahamu wadhihi, mwenendo wao hao Mayahudi kutokana na kitabu chao cha hiyo iko kitabu chao walioteremshwa kutokana na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Yuharifuna alkalima, wanapindua, mafahamu tabidili alkalima amma wadhihi, na mahala pake, mafahamu. Wayakuluna sami'na, huko akisema tumesikia, lakini waasaina bil alfadh, bitahrifi al alfadh, kwa kule kuwapondoa matamshi, mafahamu wadhihini. Tamshi limekuja, mafahamu kwa aina fulani, wao wanalibadilisha litamko wakaleta kwa njia ya fulani, mafahamu wadhihini. Au takdimu wa ta'khir, au kutanguliza na kuakhirisha, au kuyafuta yale yamo ndani wakayacha mengine. Haya yote yapo, mafahamu. Na ndio mpaka leo hakuna tena Taurati ilo safi, mafahamu, hakuna Injili ilo safi. Pamoja hizi ni vitabu za Mwenyezi Mungu, lakini hawa walikuja wakabadilisha, wakibadilisha zilima, wakizitoa zilima, mafahamu, wakizitia zilima zingine, na pangine wakiondosha kabisa, mafahamu. Na hizi ziko sasa kwa sisi yako pia hayo, mafahamu. Ukiangalia katika Bukhari zile za kizamani, mafahamu, utakuta vizuri sana. Ukiangalia Bukhari, umepata Bukhari ya sasa? Unayo? Umeona kuna hadithi zimeondoshwa, ha? Zimeondoshwa hadithi katika Bukhari Muslim, mafahamu, ziko hadithi fulani ambao kama si malengo yao. Sasa kwa si malengo yao wameanza kuziondosha, zipo ha?
Sahih Ibn Khuzaimah.
Pia zingine wanaambia Sahih Ibn Khuzaimah, Riyadhu Salihin, pia katika Riyadhu Salihin kama unayo ile ya zamani yako ya zamani, kisha angalia na Riyadhu Salihin ya sasa, ukiangalia kule utaona kuna hadithi zingine zimeondoshwa. Yuharifuna alkalima amma wadhihi, mafahamu. Na hayo yako sisi kwetu sisi, mafahamu, tumefahamiana sana, mafahamu wadhihi. Yuharifuna alkalima amma wadhihi wa fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yapo hayo katika vitabu vyetu vya hadithi, zina hadithi fulani zimeondoshwa. Ukiwa unayo kitabu Bukhari ya zamani au unayo nini ile Riyadhu Salihina ya zamani, kisha angalie, fanye kabilisha, utakuta kuna hadithi zimeondoshwa mwisho huko, hadithi zimeondoshwa ondoshwa, mafahamu. Ukizikuta huko huko hakuna. Yuharifuna alkalima amma wadhihi, mafahamu. La'annahum, ndio hiyo laana tunaipata sisi, mafahamu yana na nahrifu alkalima amma wadhihi, mafahamu. Tunaondosha vitu ambao kwamba za haki zimezothubutu, leo tunaziondosha ala hadafina, kwa malengo fulani au malengo fulani, au hadithi hii hizi hazitutufaa sisi kwa malengo yetu tulionayo, mafahamu yana, wakaziondosha kwa sababu ya malengo lao. Hayo tunayo, mafahamu. Kwanza na sisi tumevunja ahadi kama wao walivunja ahadi, mafahamu wadhihini. Hatufuati haki ya kuifuata ahadi hii ni tumepewa na Mwenyezi Mungu, na ahadi yenyewe ni kitabu Allahi. Hatufuati haki ya kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Mngoje Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Atakapokupiga goti mbele za Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aseme inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika kaumu zangu wameifanya Qur'ani kitu cha kuhama, imebakia kusomwa na imebakiwa kuhifadhishwa. Mafahamu? Lakini kuyatumia yaliyomo ndani ya Qur'ani hakuna. Mafahamu? Imebakia ni nini? Qira'atan wa hifdhan, ihtimamuna bilqira'ati wa ihtimamuna bilhifdhi. Ihtimamu yetu mfahamu ni kusoma mayaka, kama siku hizi Ramadhani tunasoma sana sisi, mafahamiana, wala hifdhi na kuhifadhisha tu, fahamu, mahufadh basi kapata wengi, lakini maani alquran, hakikati alquran, hifdhi ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Sio kuhifadhi Qur'ani ndio elimu, tufahamiane vizuri, mafahamu eh? Wazi Muhammad Badawi hata Suratul An'am haipati, lakini utamwona ana vitu vingi. Sasa Qur'ani ni kuhifadhi ile Qur'ani, mfahamu, janibun wa ma'rifatul Qur'ani janibun, mafahamu ana kuhifadhi Qur'an. Kuna bwana mmoja aliniambia mimi, mashallah, mtoto wangu alhamdulillah, dini anaijua Sharifa. Vipi? Oho, amehifadhi Qur'ani yote, alhamdulillah rabbil alamin. Sijui mmenielewa vizuri eh? Mafahamu, mtoto wangu anaambia hivyo, mtoto wangu nashukuru naijua dini kweli kweli. Ah, vipi? Akaniambia Allah, alhamdulillah, amehifadhi Qur'ani yote, mfahamu, msafu mzima anaipata Qur'ani, mafahamu. Sasa kule kuhifadhi Qur'ani watu wengine huona ndio huo, mafahamu, sivyo? Mafahamu, Qur'ani, kujua maani al-Qur'an. Al-Qur'anu ar-risalatu rabbaniya, Qur'ani ni risala tumelizotoa sisi, ni barua, ni lazima tuifungue tuelewe Mungu anatuambia nini, mafahamu, katika ile ar-risala. Hata wewe ukiletewa barua lazima utaifungua, uisome ile barua, uielewe ni barua iko vipi, namna gani, mafahamu. Sio utaisoma tu upite, ni lazima ufahamu pale, mafahamu, na kutaelewa, utamrudishia ule bwana, mbona sikuelewa maneno fulani, mbona sikuelewa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo sisi tumeitupa Qur'ani, mafahamu, tumebaki ni kuisoma na kuhifadhi Qur'ani, lakini maani al-Qur'an, uhakika wa Qur'an, mafahamu, tafsiri za Qur'an, maelezo ya Qur'an, mipangilio ya Qur'an, sisi yote tumeyatupa, mafahamu. Na sisi tuna yuharifuna al-kalima amma wadhihi. Hizi ni mawaidha kwetu sisi eh? Pamoja ni yale ya Mayahudi, lakini ni ya kwetu sisi, inatupiga sisi. Al-Qur'anu yaduru haithu ma dara an-nas, Qur'ani yazunguka wakati wote, yazunguka watu, inakwenda fi zamanihim wa makanihim, katika zama zao na mahala pao. Qur'ani ipo na wao, inawazungumzia wao, inawaelekeza wao. Wanasu wakawacha. Nasu sio kusahau hapa eh? Sio maana kusahau. Wanasu taraku, mafahama, wakawacha. Hadhan, mafahama, sehemu au ile hadhi yao, wakawacha ile hadhi yao, hadhan, ile hadhi, mafahamu, walionayo. Tunafahamiana vizuri. Wengine wakafanya nasiba mina kitabi, mafahamu, lakini hadhan, sehemu au hadhi. Sisi hadhi yetu ni kitabu Allah, Qur'an ndio hadhi yetu, wa sunnatu Rasulillah, na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio hadhi yetu, mafahamu, ndio usaada yetu, ndio utukufu wetu. Basi na wao utukufu wao ni Taurati waliopewa, wanasu wakasahau hadhan, mfahamu, hadhi mimma dhukira bihi inarejea kitabu, haijaendei Taurati, mafahamu, wadhihan ma dhukira bihi. Kama sisi tukawacha zile hadhi yetu ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusome tukaelewa na kuzifuata yale ndani, tukatangua ile nakdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafhama wadhihan. Wala tazalu, huwachi wewe Muhammad, ndio eh? Wala tazalu, huwachi wewe Muhammad, tatali'u ala kha'inatin minhum, mfahamu, unachungulia na kuangalia ala taifatin khaina, kuna kitu kimeondoshwa hapo, mafahamu.
Hii ni nati manutuhu manutuha, mafahamu, au manutuhu mahadhuf, takdiruhu taifatun au firqatun, mafahamu. Wala tazalu, huwachi wewe, tataliu, mwenye kuchungulia, ala firqatin khainatin, kwa kundi ambalo kwamba lenye kukhini, mafahamu, minhum, katika hao Mayahudi, mafahamu. Wanazungumza Mayahudi hapa, anazungumza wale Mayahudi walioko naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi na nyuma, za nyuma ni mababa zao, mafahamu, aslafu zao, mafahamu, waliotangulia wao. Kwa hivyo na wao ni kama baba zao, man shabaha bahu fama dhalama, nafahamu, amezofanana babake hakudhulumu, huyo mwana halali. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo na wao ni mwendo kama ule mwendo wa babao, wazee wao, mababu zao walikuwa na mwenendo kama huu wa khiana na naqdhi ahadi, na wao vile vile mwendo wao ni hono hono, wako katika mambo ya khiana na mambo ya naqdhi ahadi, mfahamu. Na katika miongoni mwa khiana walikuwa wakimfanyia Mtume Muhammad ni yale ambayo kwamba tulisema kwamba walikuwa wakitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au walikitafuta nguvu ili kuja kumvamia Mtume Muhammad na kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama Ka'b bin Ashraf alikuwa akitaka nguvu kwa Makureshi, alikwenda mpaka Maka kwenda kuwatia taswish, mfahamu, njoo tumpige Muhammad, sisi pia tutakuwa pamoja na nyinyi, siku tuko pamoja na nyinyi, njooni huku. Huku wamefungamana ahadi na Mtume Muhammad kama tulizungumza, eh? Wamefungamana na Mtume Muhammad Mayahudi. Mtume hakuwalazimisha wasilimu, alifanya tabishiri tu, mfano tabilighi tu, lakini la ikraha fi dini katabayan rushdu min alghayy. Wamefungamana ahadi kutodhuriana, mfahamu, adhuru Uislamu kama amedhuru Yahudi, au dhuru Yahudi kama amedhuru Uislamu, wote watashikana wafungamane wawe pamoja. Kumbe huko wanamzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ile kwambia alipokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam likasimamisha jiwe lile sakafu ile, akikaa Mtume Muhammad liangushwe lile, limpiga Mtume afila mbali. Tumefahamiana vizuri ha? Wadhi. Na kama ile tumezungumza, wakaja Mayahudi kumfanyia chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtilia sumu ili apate kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wala tazalu, mafahamu, tataliu ala khainati minhum, mafahamu, kwa kundi lenye kukhini, mafahamu, kukukhini wewe Mtume Muhammad na kumkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minhum, katika wao, mafahamu, illa qalila minhum, ila wachache katika wao, mafahamu. Inshallah walikuwa pamoja na wewe Mtume Muhammad, mafahamu. Na ni kina nani? Abdullah bin Salam na wale ashabihi waliomfuata Abdullah bin Salam, mafahamu. Huyu alisilimu ni katika Mayahudi, mafahamu, lakini alisilimu na kundi lake wakapatikana watu, mafahamu, wakamfuata Abdullah bin Salam, ndio illa qalila minhum ka Abdullah bin Salam, mafahamu, wa ikhwanihi mimman aslamu ma'ahu, mafahamu, na wale ndugu zake ashabi zake walisilimu, mafahamu, wasadaqullaha wa rasula, wakamsadiki Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhin, hakuna khiana, hakuna madhambi makubwa kama nini? Alkhiyana. Fahamu, khiana ni kitu ambacho kwamba kile kibaya sana. Dhidduha al-amana, mafahamu, kinyume chake ni al-amana. Al-amana wal khiyana. Dhahir, eh? Amana ni kutekeleza kile ambacho kwamba umeziaminiwa nacho kukifanya, ukakifanya kwa namna vitakavyo, ndio wewe al-amin. Ni kukifanya kile kitu ambacho kwamba inaonekana ukifanya na ukakifanya kwa namna alivyo ndivyo, ambapo wewe umefanya amana. Umefahamu, kuweka namna yake hiyo amana. Wal khiyana dhidduha, mafahamu, khiana ni dhidi amana. Mfano kwenda nacho usikifanye kwa namna ambayo kwamba yatakikana ukifanye. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb, mfahamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukifanya ile jambo namna itakayokufanya basi ujue wewe uko katika amani.
La imana liman la amana lahu, mafahamu, hana uimani. Wa fi riwayat akhar la dina liman la imana lahu, la imana liman la amanata lahu. Hakuna, hana mtu imani, hakuna imani kwa mtu ambaye kwamba yeye hana amana, mafahamu, au hana dini kwa yule mtu ambaye kwamba asiokuwa na amani, kwamba wazi. Khiana ya kwanza ni kumkhini Mwenyezi Mungu, ndio hiyo antushrika billah. Lakini amana wewe na Mwenyezi Mungu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumsadiki Mtume Muhammad. Wewe uko katika amana, mafahamu, uko katika uaminifu wewe kwa kweli kumfuata Mwenyezi Mungu, mafahamu, wadhihin. Ukienda kinyume na mataka ya Mwenyezi Mungu, wewe ni khainun, umekuwa ni khainun katika ile maamrisho yake Mwenyezi Mungu na yale matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama khiana ziko zingi sana, ndio amma amanatun khassa. Amanatun amma ni ya kwanza, mfano bainaka wa baina Allah, bainako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano kwa kutekeleza yale atakayo Mwenyezi Mungu, bainako wa baina Allah, baina yako wewe na baina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj, bainaka wa baina Allah, utekeleze amana hii. Ni amana aliyokupa Allah, na wewe umeikubali amana hii, umefungamana na Mungu. Ahada, innal ahda kana mas'ula, mafahamu. Kisha bainaka wa baina amthalika, mafahamu, baina yako wewe na baina walio pamoja na wewe katika maisha yenu, muamalat. Sababu ibada ni aina mbili, kuna ibada na muamalat. Wazi, mafahamu, itekeleze amana. Mke ni amana, mfahamu, wewe mume, na yeye mke kwako wewe ni amana, lazima aitekeleze kwa matakwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Auladaka amana, ni amana Mwenyezi Mungu amekupa hiyo, uitekeleze amana kama hii, watizame vizuri watoto wako, utarbiyati mzuri, ni amana umekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama na amana ile alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Mwalimu kwa wanafunzi ni amana, ala dhalika. Mfanyakazi kwa tajiri yake ni amana, tajiri kwa mfanyakazi wake ni amana, watekeleze kwa namna ambayo kwamba walioahidiana na waliofungamana. Wa ala dhalik, katika miongoni mwa amana, mafahamu, usitoe siri. Mtu akikupa siri ujue ni amana, mafahamu, ukiitoa umekhini. Allahu akbar, mfahamu, amana ile. Mtu amekupa siri, mtu amekupa ushauri, istashara pia, umetaka ushauri akakupa ushauri, basi ni amana ule ushauri. Umpe shauri kwa njia ya amana, usimkhini. Unajua kheri kwa huku, wewe kampeleka huku, kwa hivyo umemkhini mtu kama ule, mafahamu, ile ni khiana. Wala dhalika, mafahamu, wadhi. Na kumweka mtu pahala pake ndipo pake ni amana. Ukimpeka kitu sipo pahala pake ni khiana, mfahamu, wadhi. Mimi ukanichukua mimi unaambia wewe utakuwa principal, mudiri wa shule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mfahamu, pale umekhini wewe, si pahala pangu pale, kula moja na pahala pake habibi. Sasa ukitoka kitu si mtu pahala pake, pia umekhini wewe. Sijui umefahamiana vizuri eh? Wadhihi fa'fu anhum, wasamehe, wasfah, wasamehe. Mbili zimekuja, mafahamu hii, fa'fu anhum, wasamehe, kisha wasfah anhum taakidi, mfahamu wadhihi, uyafute. Fa'fu anhu, wasamehe, usiwapatilize, mfahamu, usiwapatilize. Wasfah, ufute kabisa, mafahamu, safaha, mafahamu, ufute katika moyo wako kabisa. Subhanallah, unaweza hiyo, mafahamu, unaweza ukasamehe, lakini basi bahati yake tu lakini nimemsamehe tu basi yako mpaka leo haifai, mafahamu, fahamu, tabia hiyo iandoshe katika, jaribu hiyo katika akhlaqi alhasan, uyafute haswa, mafahamu. Mtu amekupa nini uyafute, yandoke kabisa katika, lakini tabu sana. Ule Wahshi pia, Wahshi alomua Hamza, mafahamu, na Hindu pia vile vile alikuwa alipasua kala nini ini lake la namna, Allahu akbar, Sayyidina al-Hamza, lakini mtume wote kawasamehe, mafahamu, wote kawasamehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hakuna Katika tabia njema kama kusamehe samehe, shekhe. Mafahamu? Wallah, mafahamu? Jaribu kusamehe samehe, hata kama moyo hautaki, jaribu pigana nayo moyo wako. Mafahamu? Yote alikufanya kosa wewe msamehe tu, ndio kitu kikubwa ni ada. Hata siku ya Kiyama wataambiwa waliyakum, na wasimame wale ambao kwamba walikuwa wakiwasamehe watu duniani, yadkhulu janna bighairi hisab. Sallu ala Muhammad. Utaki kuingia peponi kwa hisabu? Siku ya Kiyama tanadi munadi, au sio? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasimame wale walikuwa wakiwasamehe watu duniani waingie peponi pasi na hisabu. Tumeelewana vizuri kusamehe, tumefahamiana eh? Inna Allaha, mafahamu, ndo Mtume naye sema akawasamehe, haukuwapatiliza wale Mayahudi. Kitu alikifanya Mtume tu baada ya kuona wameendelea sana khiana khiana, aliwaambia mtoke ndani ya Madina basi. Mafahamu hiko ndio alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio bwana? Kabila zote tatu, Banu Nadhir na Bani Kuna Kainuka na Bani Qurayza. Mwisho mwisho tena kaambia, hakupiga nao zita kwa mnifanyia na mimi, hakufanya na yeye awalipe, aliambia tokeni, mafahamu, jila an hadhi almadina, ondokeni, muondoke hapa, muende zetu mutoke ndani ya Madina. Akaja Abdullah bin Ubay bin Salul kwa wale Bani Qurayza na wale wengine, kawachochea chochea, mafahamu, kwamba msitokeni, mimi nina jeshi kubwa, tutakuja kusaidiana, msitoke. Wale wakashika ile jambo, wakawa haweki, wakakaa katika kile zile mijiana ngome zao zile, mafahamu. Wana Mtume wamekaidi amri, mafahamu, hawakutoka. Basi naye alifunga jeshi sasa, akawaendea mpaka katika husunihum, katika ngome zao, wakawa wamejificha ndani ya ngome, wanakuja na vembe sasa, kuja na vembe pale, mpaka wale sasa wameshindwa, hawana la kufanya, wakajua Abdullah bin Ubay bin Salul ametudanganya, mafahamu. Hapo ndio wakatoka na wao wakatoka katika mji wa Maka. Mfahamu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya mema. Akufanya ovu mpe mema, akupendaye mpende, akuizaye mwenende, kwa zema umvundevunde, laala kazingatia. Kiswahili ushairi wa kwetu, mafahamu. Akupendaye mpende, akuizaye mwenende, kwa zema umvundevunde, laala kazingatia. Akupendaye mpende, akukataaye, akuizaye, akukataaye, mwenende mfuate mfuate taratibu taratibu, kwa zema umvunde vunje, kwa zema wema wema umfanyie umvunje vunje, ya hakutaki wewe mfanye yeye tu, mafahamu, umpe mpe tu, wema wema tu, mfanyie mambo mazuri tu, laala kazingatia, henda kazingatia, akarudi nyuma, mafahamu, wadhihine, mfahamu, henda akazingatia. Wewe lipa wema tu, usilipe ubaya. Wakati mmoja Sayyidina Al-Hasan alikuwa na khadimu yake, tunamaliza tafsiri yetu, mfahamu, alikuwa na khadimu yake. Siku hiyo ule khadimu, unajua zamani ilikuwa kuna ile mabeseni ya kunaliwa makubwa ni ya shaba yale, ile shaba yale mazito yale, buli ile biriki ya shaba na ile tasa lenyewe la shaba. Sasa katika kumnawisha, ghafla ile buli ile biriki ikamwangukia, ikampiga Sayyidina Al-Hasan katika mguu wake. Mfahamu, kidogo Hasan akafanya hivi, wasula ile, mbona umesahau ile aya? Walkadhimina alghaidha, akamba nishaficha si hasira zangu, wala afina anin nasi, kwamba nishakusamehe, wallahu yuhibbul muhsinin, nenda nimekuwa tahuri nda zako. Sijui mnielewa vizuri. Bwana ule kwamba nisamehe, kwamba walkadhimina alghaidha, nimeshaficha hasira zangu, nisamehe, mfahamu, nishakusamehe, basi fanya wema, kwamba nimekuacha huru, nenda zako basi, nimekuacha huru. Wema wono inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.